Kiswahili ambayo husema subira huvuta heri. Waswahili pia waliongeza wakasema polepole ya kobe humfikisha mbali. Alafu wakasema pia kidogo kidogo hujaza kibaba. Kama kuna jambo unafanya mtazamaji na unaona halijafanikiwa na umelifanya kwa muda sasa, ni wakati uweke subira, uamini kwamba polepole ya kobe ilimfikisha mbali. Ingawaje umechukua muda mrefu, mwishowe utafanikiwa. Karibuni sana katika somo la leo. Somo la leo tunalo swali hapa, swali ambalo ni swali ambalo unaweza ukalipata katika mtihani wa mwaka huu, ukaletewa pale na ukaambiwa ulijibu. Swali lenyewe linasema, jadili jinsi mwandishi wa Chozi la Heri alifanikiwa kutumia majazi katika kazi yake. Ukijadili upate alama 20. Kwa hivyo tutarudia swali tena. Jadili jinsi mwandishi wa Chozi la Heri alifanikiwa kutumia mbinu ya majazi katika kazi yake. Alafu unaambiwa jadili upate alama 20. Na kama tulivyosema, mtihani wa karatasi ya tatu ni mtihani wa hoja. Kwa hivyo jinsi ambavyo unatoa hoja nyingi ndivyo ambavyo utafanikiwa kupata alama nyingi. Na mtazamaji, tunachukua fursa hii kukuuliza ubonyeze subscribe kama huja subscribe ama kama hujabonyeza ama kama hujajisajili, bonyeza subscribe hapo chini, bonyeza alama ya like na ubonyeze alama ya kengele. Tunachukua nafasi hii kuwashukuru wale subscribers. Ni kwa ajili yenu chaneli hii imeweza kukua na kupata watazamaji wengi. Leo hii tunakuomba tu jambo moja, bonyeza alama ya like, hiyo iko hapo chini. Bonyeza alama ya mkono umechorwa hapo chini, bonyeza hiyo like na tutashukuru sana. Basi turudi katika swali la leo. Swali la leo linasema, jadili jinsi mwandishi wa Chozi la Heri amefanikiwa kutumia mbinu ya majazi katika kazi yake. Na kama tulivyosema katika video iliyopita, tulisema kwamba mbinu ya majazi ni pale ambapo mwandishi huita mtu ama muhusika jina kulingana na sifa zake, ama jinsi ambavyo mwandishi huita mahali kulingana na sifa zake. Kwa mfano, kuna jina hali ama kutosheka na jambo fulani. Yule muhusika pale tulimpata Ridhaa, babake Mwangeka. Yule ni jamaa ambaye alitosheka. Utapata kwamba muhusika huyu anakubali hali ya upweke wakati ambapo familia yake ilichomeka. Utapata kwamba bibi yake mkewe Teri, mwanawe Tila, alafu kuna Mukeli na mkaza mwana wake alikuwa anaitwa Lili na mjukuu walifariki. Kina Beki walifariki. Ile ni familia yake ambayo alidhamini sana, lakini huyu jamaa alikubali hali ile, ndio maana anaitwa Ridhaa, kukubali. Ridhaa ni kukubali ama kutosheka na jambo. Na kwa hivyo katika hali ya kukubali hali hiyo, Ridhaa alifanya nini? Aliondoa majivu. Anaacha majivu Ridhaa anaacha ya miili hiyo iliyoteketea kwa moto ili apate kuizoea hali hiyo. Kwa hivyo huo ni mfano wa kwanza. Ridhaa ni kukubali.
Tumefika katikati ya somo hili na tunakuuliza kama hujajisajili, chukua fursa hii uweze kujisajili. Tunarudi kwa kumbuka, tunajibu swali. Jadili jinsi mwandishi wa Chozi la Heri amefanikiwa kutumia mbinu ya majazi katika kazi yake, upate alama 20. Na tukasema kwamba hapo katika awamu ya kwanza tukasema kwamba jina Ridhaa ni akukubali hali. Katika mfano wetu wa pili ni kwamba kuna muhusika ambaye anaitwa Tenge. Jina Tenge linamaanisha kwamba mambo kwenda kombo. Mambo kwenda kombo. Na utapata kwamba huyu muhusika mambo yake yanakwenda kombo ama ndoa yake inaenda kwa kombo kwa sababu bwana huyu alikuwa anawachukua wanawake wengine, anawaingiza katika nyumba yake kushiriki nao mapenzi wakati ambapo mke wake ameondoka kwenda kazini. Na kwa hivyo hili jina lake Tenge linaonyesha kwamba mambo yake yanaenda kombo ama ndoa yake na bibi yake inaenda kombo kwa sababu ya kushiriki mapenzi na wanawake wengine. Katika mfano wetu wa tatu ni kwamba kuna jina ambalo mwandishi amelitumia, jina wahafidhina. Wahafidhina ni jina la kimajazi ambalo linaonyesha watu ambao ama wanajamii ambao hawataki mabadiliko. Utapata kwamba wale wahusika wa Chozi la Heri hawakutaka mabadiliko. Kwa nini hawakutaka kumchagua mwanamke? Wengine walikubali, wengine wakakataa. Na utapata kwamba kwa sababu walikataa na hawakuwa tayari kubadilisha nia yao, ndio maana walikuwa wanafanya nini? Wanawapiga vita wale ambao walikuwa wanaunga yule mwanamke alichaguliwa mkono, walikuwa wanapiga wale wahusika, walimuunga mkono yule mwanamke na wakampigia kura. Kwa hivyo jamii ile, baadhi ya watu wameshikilia msimamo kwamba mwanamke hawezi kupewa mamlaka ya juu ya uongozi. Kwa hivyo hilo ni jina lile tulikuwa tunaangalia, jina wahafidhina. Katika mfano wetu wa nne ni kwamba mwandishi ametumia jina msitu wa heri. Msitu wa heri, ukiangalia kile kitabu, eneo hili lilikuwa linaitwa Kalahabu, lilikuwa eneo kavu sana. Lakini wakati ambapo Ridhaa alifika pale, aliwawekea maji ya mabomba na wakaanza kulima. Akina Mzee Kedi wakaanza kulima, alafu lile eneo likabadilika likawa la kijani kiwiti. Na utapata kwamba maisha yake Ridhaa yalianza hapo, akapata elimu hadi akawa tabibu mkuu. Kumaanisha kwamba eneo lile lilibadilika ikawa msitu wa heri kwa sababu Watu wengi walifanikiwa kutokana na maji yale ambayo Ridhaa aliwaletea pale katika lile eneo. Katika mfano wetu wa mwisho, tunaangalia jina lingine ambalo ni mwekevu tenda kazi. Mwekevu tenda kazi. Na utapata kwamba hili jina limetokana na neno la Kiswahili. Sema wekeza. Kuwekeza ni kufanya nini? Ni kama vile kuweka akiba alafu unaitumia katika labda kujenga biashara ama kujenga kitu fulani. Wekeza. Wekeza. Alafu jina lake lingine ni tenda kazi. Pia lile ni neno la Kiswahili ambalo ni tenda, mtu ambaye anatenda, alafu anatenda nini? Anatenda kazi. Lile ni jina la kimajazi. Na utapata kwamba huyu mwanamke alikuwa mtu wa kuwekeza na alikuwa mfanyakazi kwa bidii. Aliweka juhudi nyingi katika kuinua raia alipokuwa mkurugenzi wa shirika la chemichemi ambazo baadaye zilizaa matunda kwa wananchi kumwamini na kumchagua. Kwa hivyo lile ni jina la kimajazi, mwekevu tenda kazi. Anawekeza, ni mtu anawekeza na ni mtu anatenda kazi. Tumefika mwisho wa somo hili na tunakuuliza mtazamaji uweze kutuandikia mifano mingine, maana kuna mifano mingi sana ambayo inaonyesha mbinu ya majazi katika kile kitabu, na tuandikie mfano angalau kauli mbili ama tatu hapo chini kwa comments, na wale ambao wanakuja katika chaneli hii kufanya marudio watanufaika kutokana na kauli ile ambayo utakuwa umeandika. Tunachukua fursa hii pia kuwashukuru subscribers kwa sababu mnaendelea kutunga mkono katika kazi hii. Kama hujajisajili, bonyeza alama ya subscribe, bonyeza alama ya like na ubonyeze alama ya kengele, na tutashukuru sana. Tumefika mwisho wa somo hili na tunakushukuru sana mtazamaji kwa kuweza kutazama hadi mwisho. Na tunakuuliza kama hujajisajili, chukua fursa hii uweze kujisajili. Bonyeza alama ya subscribe, alama ya like na alama ya kengele. Tunakushukuru sana hadi wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa.